Kwa ajili ya wimbo wa taifa. Rasmi. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu mkuu wa chuo aweze kumkaribisha mkuu wa chuo, yani chancellor, kwa ajili ya kuunda mkusanyiko huu kama mahafali rasmi ya 38 ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa.
Ninakukaribisha kuunda rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya chuo kikuu kwa minajili ya kutunukisha shahada, stashahada na astashahada za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Kwa mamlaka niliyopewa natangaza rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo leo kinawatunuku wahitimu 4068, na kati ya hao 98 ni wahitimu katika ngazi ya shahada ya umahiri, yani masters, na uzamivu, yani daktari wa falsafa au tumezoea kuita PhD. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia na kujipongeza wote. SUA oye! Dhihirisheni kwa utendaji bora wa shughuli zenu kwa umahiri na uaminifu, aidha katika ajira binafsi au katika kuajiriwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, taifa limeazimia kukuza uchumi wa viwanda. Kwa hiyo elimu na maarifa waliopata wahitimu hawa chuoni itawawezesha aidha kujiajiri ama kuajiriwa, na tunawaomba mtumie elimu hii na maarifa kujiletea maendeleo binafsi, aidha katika kuanzisha viwanda au kuendesha viwanda au kuendesha shughuli yoyote ambayo itakuwa mbele yenu, na kwa ujumla zingatieni maadili ya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, habari katika magazeti zinaeleza mafanikio walioyapata wahitimu wa chuo hiki katika kujiajiri. Na habari hizi ningependa ziwe chachu kwenu mnaotunukiwa shahada leo na stashahada katika kukuza utamaduni huu. Kwa hiyo tumieni elimu hii na maarifa mliyopata aidha mmoja mmoja au kwa vikundi kujiletea maendeleo binafsi, kuleta maendeleo katika familia zenu na kuleta maendeleo katika taifa kwa ujumla. Nachukua nafasi hii pia kuwaasa kwamba kila mhitimu analo jukumu la kulinda heshima na hadhi ya chuo hiki kwa utendaji kazi uliotukuka na kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nikiwa mmojawapo kati ya waliowaongoza wahitimu hawa katika harakati hizo, Nawapongeza sana wahitimu wote pamoja na wanataaluma wenzangu kwa mafanikio haya. Nikiri pia kwamba si kazi rahisi, lakini tunaimudu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa wale ambao ni wahitimu watarajiwa, yaani wangali wanafunzi, mahafali kama hii ya leo pia iwe chachu kwao kuongeza bidii katika masomo yao ili nao wafikie siku kama ya leo.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni takriban miezi 6 tu iliyopita tangu kufanyika kwa sherehe ya mahafali ya 37 iliyofanyika tarehe 28 Mei mwaka 2021. Katika kipindi hicho, baraza la chuo limeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, na majukumu hayo pamoja na kuwa ni mengi ni pamoja na kuisimamia management ya chuo ili itekeleze majukumu yake makuu ya chuo ambayo ni kutoa mafunzo, kufanya utafiti, kutoa huduma za kitaalamu, ugani na kuzalisha mali. Majukumu hayo yanatimiza kikamilifu agizo la baba wetu wa taifa Mwalimu Julias Kambarage Nyerere, ambaye katika hotuba yake ya uzinduzi wa chuo hichi mwaka 1984 alisema, na namnukuu, "Chuo kikuu hichi lazima kitambue mahitaji ya kutatua matatizo ya kilimo cha Tanzania na maisha huko vijijini." Mwisho wa kumnukuu mzee wetu baba wa taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo chetu kimeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ili kukabidhi matarajio haya ya baba wa taifa na Watanzania kwa ujumla, na baraza la chuo ndio lenye mamlaka ya kutunga na kusimamia sera, miongozo na kanuni mbalimbali zinazoongoza chuo chetu. Kwa kipindi hichi kifupi cha miezi 6, baraza la chuo limefanya mikutano miwili na kutekeleza majukumu 6. Kwanza ni kuidhinisha mpango mkakati wa 5 wa Chuo Kikuu cha Sokoine wa miaka 5 kuanzia 2021 hadi mwaka 2026. Pili ni kuendelea kusimamia utunzaji wa mali za chuo, utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na usimamizi wa mapato na matumizi ya fedha za chuo. Tatu ni kuidhinisha mapitio ya sera, miongozo mbalimbali ya chuo ikiwemo kurejea na kuisha sera ya ushauri wa kitaalamu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo cha mwaka 2021 na kufanya mapitio ya mwongozo wa ukaguzi wa ndani 2021. Nne ni kuanzisha vitengo viwili kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wanafunzi na kuboresha mazingira ya kufundisha na ya kujifunza. Vitengo hivyo ni kitengo cha usimamizi wa mifumo ya taarifa za kitaalamu na kitengo cha huduma za madarasa chini ya ofisi ya mkurugenzi wa stashahada za awali. Ya tano ni kumpandisha cheo mwanataaluma mmoja kutoka profesa mshiriki kwa profesa na kuwapandisha vyeo wanataaluma waandamizi wawili kuwa maprofesa washiriki. Na sita, kuridhia ajira za mikataba kwa wanataaluma wastaafu ambao wanataaluma watano wastaafu waliongezwa muda wa kufanya kazi hapa chuo kikuu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baraza pia liliendelea kufanya uteuzi na pia kusimamia michakato mbalimbali ya uteuzi. Imependekeza kwenye mamlaka ya uteuzi wa viongozi mbalimbali wa chuo ikiwemo rasi wa ndaki ya kampasi ya Mizengo Pinda, naibu rasi taaluma wa ndaki pia ya Mizengo Pinda, naibu rasi utawala na fedha wa pia kampasi ya Mizengo Pinda, na pia uteuzi wa naibu rasi wa ndaki ya sayansi ya jamii na insia. Lakini pia baraza la chuo lenyewe limefanya uteuzi wa wenyekiti wa bodi ya ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, na pia kuteua wajumbe wa kamati mbalimbali za baraza. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda pia kuchukua fursa hii kwa niaba ya baraza la chuo kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa fedha na ruzuku na fedha haswa za maendeleo inazozitoa kwa chuo. Ni dhahiri kabisa bila fedha hizo na kuungwa mkono huko, chuo kisingeweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi uliofikia. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, natoa pia shukrani zangu za dhati pia kwa wadau wa maendeleo na washiriki wetu wengi tu wengine, serikali ya mkoa wa Morogoro na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini pia halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambayo kwa namna mbalimbali wametoa misaada yao na hivyo kuchangia maendeleo na kuwezesha chuo kutekeleza majukumu yake makuu, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuongoza ubora katika mafunzo, utafiti, shughuli za ugani, huduma za jamii na uzalishaji mali. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, hivi punde tutashuhudia wahitimu wakitunukiwa shahada zao za kitaaluma baada ya kuhitimu mafunzo yao mbalimbali. Hivyo napenda kuungana na wazazi, walezi, ndugu, jamaa, marafiki na wadau wote wa elimu katika kuwapongeza kwa dhati kabisa wahitimu wote kwa mafanikio walioyafikia kwa kufaulu na kuhitimu masomo yao na hivyo kustahili kutunukiwa tuzo walizofaulu. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na bidii na ushirikiano wa wahitimu wenyewe, wanataaluma waliofundisha na watumishi wote wa chuo na wadau wengine. Aidha, nawapongeza na kuwashukuru wanataaluma na watumishi wote wa chuo waliowezesha wahitimu wetu kufikia malengo yao ya kitaaluma na ya kisomi. Aidha, nichukue pia fursa hii kuwaasa wahitimu wetu zaidi ya 4000 kuwa mkatumie elimu yenu mlioipata katika kujenga taifa letu, na mkawe pia wenye nidhamu, waadilifu na muwe wawakilishi wema wa chuo hichi kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na mkaendelee kupeperusha bendera ya chuo. Nawatakia kila laheri, mafanikio makubwa na Mwenyezi Mungu awaongezee. Asanteni sana.
Jumla ya wahitimu 4078, yaani wanaume 2358 na wanawake 1720 walifaulu na kutimiza masharti yote ya kutunukiwa vyeti vya kuhitimu masomo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wahitimu wa shahada za kwanza wanaostahili kutunukiwa shahada za kwanza za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika mahafali ya leo wako 3337, yaani wanaume 2122 na wanawake 1515. Shahada za umahiri wako 79, yaani wanaume 39 na wanawake 40. Stashahada ya juu ya elimu wako watatu, mwanaume mmoja, wakiwemo na wanawake wawili. Wahitimu wa shahada ya uzamivu kwa leo wako 16, wakiwemo wanaume 14 na wanawake wawili. Vile vile kuna wahitimu wa stashahada ambao wako 296, wanawake 148 na wanawake na wako 148. Na wahitimu 37 wa stashahada, yaani wanaume 25 na wanawake 12. Katika watunukiwa wa leo, jumla ya watunukiwa wanawake katika mahafali ya leo ni 1720 ambao ni sawa na asilimia 42.2 ya wahitimu wetu wote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa kutambua kwamba kusoma na kufikia hatua ya kutunukiwa cheti katika Chuo cha Sokoine cha Kilimo haijawahi kuwa lele mama, basi niombe ridhaa yako ya kuungana na mwenyekiti wa baraza la chuo kuwapongeza kwa dhati watunukiwa wote kwa juhudi zao katika masomo ambazo zimewawezesha kufikia mafanikio walioyapata. Ni matarajio yetu kwamba mafanikio haya yatakuwa kichocheo cha ufanisi, tija na ubunifu katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu, ikiwemo kuzalisha mali na kutoa huduma bora kwa jamii na taifa letu kwa ujumla.
Aidha, tunawatarajia wawe mabalozi wa kukitangaza chuo vizuri katika tabia na utendaji wao mzuri wa kazi. Ni mategemeo ya chuo kwamba watatumia elimu walioipata kwenda kufanya kazi kwa bidii, weledi na ubunifu na kwa ajili ya maendeleo mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kipindi hicho chuo kilitekeleza mambo yafuatayo. Shughuli za mafunzo. Shughuli za mafunzo zimeendelea kufanyika chuoni kama zilivyopangwa katika kampasi zote tatu za chuo zenye wanafunzi, yaani kampasi ya Edward Moringe ambayo tupo siku ya leo, kampasi ya Solomon Mahlangu na kampasi ya Mizengo Pinda iliyo mkoani Katavi. Kwa sasa wanafunzi wanaendelea na masomo yao ya semesta za kwanza yaliyoanza tarehe 1 Novemba 2021 na semesta inatarajiwa kumalizika tarehe 18 Februari 2022. Katika mwaka wa masomo 2021-2022 chuo kimesajili wanafunzi 4694 wa shahada za kwanza, stashahada na astashahada. Vile vile chuo kimesajili jumla ya wanafunzi 489 wa masomo ya uzamili, wakiwepo wale wa umahiri na uzamivu. Kwa sasa chuo kina jumla ya wanafunzi 14,581. Kati ya wanafunzi hao 13,827 ni wale wanaochukua masomo ya shahada za awali na 754 ni wale wa shahada za juu. Wanafunzi wa kigeni waliopo chuoni wako wanafunzi 101 kutoka nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya Afrika. Aidha, katika hatua ya kuboresha mafunzo kwa vitendo na kuongeza ujuzi kwa wanafunzi, chuo wanafunzi wanaosoma fani mbalimbali, mitaala yake inawataka wanafunzi kujifunza udereva na ufundi wa mitambo ya kilimo. Chuo kimeanzisha na kusajili shule ya udereva wa mitambo ya kilimo, magari pamoja na pikipiki. Shule hiyo imesajiliwa na Jeshi la Polisi makao makuu, kitengo cha usalama barabarani. Shule hiyo itaiwezesha wanafunzi wetu kupata ujuzi wa kuendesha mitambo mbalimbali ya kilimo na kupata cheti cha mafunzo ya udereva kitakachotambulika na kuwawezesha kupata leseni za udereva kutoka kwa mamlaka zinazohusika na utoaji wa leseni. Aidha, uendelezaji wa kampasi ya Mizengo Pinda unaendelea ikiwa ni pamoja na kuendeleza shughuli za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kampasi hiyo ili kuimarisha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wanajumuiya na watumishi waliopo katika kampasi hiyo. Katika kipindi cha mwezi Disemba hadi sasa, chuo kimepata miradi mipya ya utafiti ipatayo 40 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 9.1. Miradi hiyo inafadhiliwa na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Aidha, chuo kimeendelea kufanya vizuri kwenye nyanja ya taaluma na utafiti. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotolewa na mtandao wa Webometric mwezi Julai 2021, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilishika nafasi ya 51 kwa ubora katika vyuo vikuu vya barani Afrika na nafasi ya pili katika vyuo vikuu 53 vya Tanzania. Nafasi ya chuo imepanda kwa nafasi mbili kulinganisha na matokeo ya mwezi Januari ambapo chuo kilichukua nafasi ya 53 kwa vyuo bora katika bara la Afrika. Aidha, katika nyanja ya utafiti, SUA imeshika nafasi ya kwanza kitaifa, nafasi ya 31 katika bara la Afrika na nafasi ya 1215 duniani kati ya vyuo vikuu bora 5000 kwa kupata nukuu, yani citations 98,143. Katika orodha ya watafiti bora iliyotolewa na shirika la Ad Scientific Index, SUA imefanikiwa kutoa watafiti bora 19 kati ya watafiti bora 50 katika nchi yetu. Katika orodha hiyo, mtafiti bora namba 1 nchini ni Profesa Ludovic Ruben Kazwara ambaye anatoka katika chuo chetu. Naomba Profesa Kazwara, kama upo, unaweza kusimama ili mkuu wetu wa chuo aweze kuona. Tumshangilie sana. Aidha, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni miongoni mwa taasisi za elimu ya juu nchini zitakazofaidika na mradi wa kuboresha elimu ya juu ili kuinua uchumi, yaani mradi wa HEET unaofadhiliwa kwa mkopo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Benki ya Dunia. Katika mradi huo, chuo Imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 14.2 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu, ununuzi wa vifaa na uwezeshaji wa mafunzo kwa watumishi. Mradi huo utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Juni 2026. Chuo kiliendelea vile vile kuboresha shamba la mafunzo kwa kuimarisha miundombinu ya shamba kwenye vitengo hasa vya samaki, mifugo na mazao vipando. Aidha, tuliendelea kwa ajili ya kufanya ujenzi na ukarabati na upanuzi wa miundombinu mbalimbali ya kufundishia, kujifunzia na huduma, ikiwemo kuendelea kwa ujenzi wa maabara mtambuka, ukarabati wa hosteli za wanafunzi, madarasa, karakana, nyumba na ofisi za watumishi. Uendelezaji wa mashamba darasa na tamizi uliendelea kufanyika ili kuboresha taaluma na huduma zitolewazo hapa chuoni kwetu. Na chuo kinaendelea kutekeleza mikataba ya ushirikiano kwenye maeneo ya taaluma, utafiti, ugani na miradi ya maendeleo na taasisi nyingine za ndani na nje ya nchi zipatazo 100. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo chetu kimeendelea kuaminika na kutoa viongozi katika nafasi mbalimbali za utumishi wa serikali na sekta binafsi, ambapo watumishi wa SUA waliteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi kwenye taasisi, wizara na wenyekiti au ujumbe wa bodi mbalimbali kwenye mashirika mbalimbali nchini. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, bado zipo changamoto mbalimbali ambazo chuo kinaendelea kukabiliana nazo. Changamoto kubwa kabisa bado inaendelea kuwa ni upungufu wa miundombinu ya kufundishia, mabweni kwa ajili ya kulala wanafunzi na ofisi kwa ajili ya wafanyakazi, na upungufu mkubwa wa watumishi hususan katika kada za wanataaluma na wasaidizi wa wanataaluma. Uongozi wa chuo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau mbalimbali unaendelea kuzitafutia majawabu changamoto hizi kadri itakavyowezekana.